Jina naitwa Fadhili Rashidi, ni mkazi wa Nachingwea, wilaya ya Nachingwea, mkoa wa Lindi. Ni mfiwa katika ajali ambayo imetokea jana ya moto ya kufariki watoto wanne, ambao watoto ni wa dada yangu wawili, wawili ni wa mjomba wangu, ambao huyu ni dada yangu kwamba amefiwa na wanawe wawili pamoja na wajukuu zake. Ila wakati ajali inatokea mimi sikuwepo, nilikuwa wilaya ya Liwale, kijiji kimoja wanaita Kibutuka. Kwa hiyo ajali imetokea ni saa 3 za usiku. Kwa hiyo inapofika saa 5 kasoro mimi nikapigiwa simu baada ya watu kunitafuta tafuta, baadaye nikapatikana hewani, wakanipigia simu kunipa taarifa, bwana, huko kwa dada yako kumetokea ajali ya moto, ila watoto walikuwepo ndani wameungua. Yaani kiufupi kwamba sio wameungua mpaka majirani, kwamba wameungua mpaka kufariki. Kwa hiyo sisi tunafanya utaratibu wa kuwatoa hapa tuwafikishe hospitali ili wakahifadhiwe mochwari. Kwa ule usiku mimi nilikosa usafiri wa kuja Nachingwea. Asubuhi nikawahi kufika, nikakuta majukumu mengine yameanza na mimi nikaungana nao, ila baadaye nikampata mtu mmoja ni ambaye pale mtaani ili nimuulize kwamba ilikuwa ni nini chanzo chake. Wewe akanielekeza kwamba wale watoto walikuwa wako ndani pale nyumbani pale wanatumia mshumaa mle ndani. Kwa hiyo mama aliwaandaa watoto, wamekula chakula, wameoga, akawapeleka ndani kwenda kulala, ila mtoto mmoja hakuwepo ambaye ni wa makamo. Kuna sehemu anafanya kazi fulani ndogo ndogo, kwa mpaka muda wa saa 3 alikuwa hajarudi. Yeye akabugaza mlango kwa maelezo yake kwamba mshumaa alizima. Kaenda kumfuata mtoto mwingine. Akiwa aenda kule kumfuata mtoto mwingine, huku nyuma ndipo ikatokea ajali ya huo moto. Huo moto ulitokea ndani, ambayo hiyo kinyumba chenyewe ni chumba na ukumbi. Kwa moto ulikuwa huko chumbani. Kawaka moto, wale watoto kwa sababu walikuwa wamelala, nadhani walivyostuka ndio wanastuka ule moto, na moto wenyewe ulikuwa tayari ushafika kwenye godoro. Kwa mle kutokana na moshi ule, wale vijana walishindwa kusurvive kutoka nje. Kwa hiyo akatokea jirani mmoja ndio aliusikia ule moto. Kwa alivyoenda pale kujaribu kusema aingie aokoe, lakini alishindwa kuenda ndani zaidi kwa sababu ya moshi ulikuwa ni mkali sana. Ndipo sasa akapiga kelele kuwaita majirani wengine ili waweze kusaidiana. Kwa hiyo tufanye wengine wakaenda wakachukua maji kwa ajili ya kuzima ule moto, na wakaona kupitia ukumbini kwenda chumbani hawawezi kuokoa wale watoto. Ila muda huo lakini kelele za wale mtoto kuomba msaada zilikuwa zimeshakata. Kwa wakabomoa tu ukuta, baadaye wakazima moto, wakakuta watoto watatu wako sehemu moja, huyu mwingine. Kwa hiyo kifo ni cha watoto wanne ambao mimi ni wajomba zangu wawili pamoja na wajukuu zangu wawili kwa upande wa dada yangu. Kwa ni mshumaa kwa ulitokea kwa mazingira hayo ya usiku. Kwa matukio ni sasa ieleweke kama ule mshumaa yule alizima au, na kama alizima labda huyu mtoto ambaye kidogo ana makamo aliwasha tena au haieleweki, lakini chanzo chake ni mshumaa, ila mama mtu anadai kwamba alizima mshumaa ndipo akatoka kwenda kumfuata mtoto mwingine.